Hem, tuanze hapo kwanza. Wewe kama mwekezaji maarufu wa sport betting, strategy yako inakuwa nini ili usipoteze hela?
Isipoteze?
Eh.
Huwa na bet kwa muda wa interval ya siku 10. Siku 10 kivipi?
Na bet kwa interval ya siku 10, ha?
Ehe. Yaani mimi mahesabu yangu nafunga baada ya siku 10, siyafungi kwa siku. Let's say kama na bajeti ya milioni 5, maana yake naizungusha in 10 days. Nachohakikisha mimi katika siku 10, mimi nipate siku 6 ni lose siku 4. Maana yake endapo ukiwini siku moja ili arudishe hela yake, mfano labda umecheza odds 10 ukaweka milioni 5, maana yake umewini milioni 50, si ndio? Ina maana kila siku ukiwa una spend 5M in next 10 days, huwezi kuliwa siku zote 10 ili arudishe 50 million, maana yake akule wewe milioni 5 in 10 days. Sasa in 10 days siku ya kwanza tano, pili tano, nne tano, wewe utakuwa kichaa ukiendelea. So yeah, kwa na mtaratibu wangu nafunga mahesabu baada ya siku. Kwa hiyo next 10 days unajua niko nimestay profitable or loss.
Or loss.
Hiyo, yeah.
No, umetoa wapi hiyo?
Sasa baada ya kupigwa pigwa ndo nikapata akili, si unajua? Baada ukipigwa ndo unaelewa kwamba kumbe inabidi niende hivi hivi afu nifanye kiasi unanisome. Sababu unabidi usome sana kwa sababu kumbuka kampuni za kubeti wao wana uhakika wanachokifanya, ila wewe unaibeti ndo huna uhakika.
Wewe ndo una uhakika, eh.
Ila wao wana uhakika, ndio maana wamewekeza mabango barabarani, wanalipa ma influencers, wanalipa kila kitu, wanalipa kodi, kila kitu.
Wanasema the house always wins, mifumo, nini, yeah.
Wanawake hawezi kufanya hiyo investment yote kwa kitu ambacho ni probability. Wao wana uhakika, wewe ndo huna uhakika.
Wao wana uhakika.
Na hata ikitokea wame lose, wana insurance ya kucover some loss, wewe huna hiyo insurance. Unaelewa? So kwa kulitambua hilo inabidi usome sana na uende taratibu taratibu, ujue yeye anawini wapi na wewe una lose wapi. Kwa kila ukilose lazima ukae na ile slip ulo lose, usome kwa nini mimi nilihisi hili tukio litatokea na halijatokea.